Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, ni kukaribishe kumakinika nami. Mimi ni Steven Lamek, niko hapa kwa ajili ya kukuletea zilizo trendi kwenye michezo. Ikumbukwe kuwa mwezi Machi michezo ilisimama baada ya virusi vya corona, lakini baada ya kurejea ni kwamba TFF jana waliweza kutangaza majina ya mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi Machi pamoja na mwezi Juni. Tukianza na mwezi Machi, mshambuliaji wa Simba ya Dar es Salaam Meddie Kagere amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Anatoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake Pononga wa Lipuli na Never Tigere wa Azam ambao ndio aliyoweza kuingia nao fainali. Lakini kwa upande wa kocha wa KMC ya Dar es Salaam Harerimana Haruna amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Machi wa ligi kuu Vodacom VPL msimu wa 2019-2020. Harerimana anatoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake Sven van der Broek wa Simba na Halid Adam wa Mwadui FC ambao ndio aliyoweza kuingia nao fainali. Kwa upande wa mwezi Juni, mshambuliaji wa Simba kwa mara nyingine tena John Bocco amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019-2020. Bocco alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake Atupele Green wa Biashara United na Martin Kigi wa Alliance FC ambao ndio aliyoweza kuingia nao fainali. Kocha wa Alliance ya Mwanza Kessymzirai amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni wa ligi kuu ya Vodacom VPL msimu wa 2019-2020. Mziray anatoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake Steven van der Broek wa Simba na Lucky Aimel wa Dar es Salaam Young Africa ambao ndio walioweza kuingia nao fainali. Lakini TFF pia wameweza kutoa takwimu ya mauzo ya tiketi katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao ulifanyika tarehe 12 za mwezi wa 7 mwaka 2020. Katika tiketi za VIPA ambao tiketi ziliuzwa ni 93 na jumla ya mauzo ilikuwa ni 2,790,000. Lakini kwa upande wa VIPB tiketi ambazo ziliuzwa zilikuwa ni 1520 na jumla ya milioni 38 zilipatikana katika mauzo ya tiketi hizo. Lakini kwa upande wa VIPC tiketi 1454 ziliuzwa na jumla ya milioni 29,080,000 zilipatikana katika mauzo ya tiketi hizo. Kwa upande wa Popular, kwa maana ya mzunguko, tiketi ziliuzwa ni 19,923 na jumla ya milioni 199,230,000 zilipatikana. Lakini jumla ya mapato yote katika mechi zilipatikana milioni 269,100,000. Licha ya changamoto za virusi vya corona, lakini tunaona namna ambavyo mwitikio wa mashabiki ulikuwa na kuonesha ni jinsi gani watu walikuwa wamemisi kutazama mpira wa soka kama ambavyo umekuwa na wapenzi wengi. Ni hayo kwa leo kwenye upande wa zilizo trendi kwenye michezo. Mimi ni Steven Lamek kutoka Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.